Tupo kambini hapa porini, msituni, yani ukisikia msituni ndio huko, yani kama unavyoona porini, katikati ya pori, yani vidume tumekaa, hatuogopi yani. So ukisikia scout sio lele mama, yani scout nginja nginja yani.
Hatuna pressure, hatuogopi hata siku moja.
Tunalala tu,
tupo vizuri kabisa,
hatuogopi watu, acha
kama hivyo.
Unakaa kwenye mstari. Sawa? Swali yote uliwagaia. Mbona mnatumia muda mrefu?
Hizi ngapi? Yeah?
Tatu.
Hizi ngapi?
Tatu hizo.
Hizi? Wewe. Hizi?
Mbili.
Hizi?
Nne.
Hizi?
Tano.
Wewe.
Naziona.
Hizi?
Nne.
Hizi?
Mbili hizo.
Hizi?
Tatu hizo.
Fungua huyu.
Unauma sana.
Kavimba.
Tumboni.
Hizi ngapi? Angalia huku. Ngapi? Hizi. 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 Wewe. Kaitika nani?
Haya, fungua, jifungue mwenyewe.
Tano.
Nisaidie mwenyewe na kusaidiwa. Haraka.
Tatu.
Dakika 2.
Simameni. Simameni. Angalieni kule.
Oya oya na wanangu, oya oya. Oya oya, tujachoka, oya oya. Oya oya, unawaka, oya oya. Oya oya na wanangu, oya oya. Oya oya badena na oya oya. Oya oya na Sadala, oya oya. Oya oya na Sale, oya oya. Oya oya na wanangu, oya oya. Kama ya tuseme, ngoja tumuulize babu, mambo vipi?
Salama salama.
Ah, babu wewe umekuja kufanya nini hapa katika tukio hili la leo kubwa kidogo, tunaweza kusema kubwa sana?
Mkundu anakufanya tunawapa majukumu mazito bwana.
Majukumu yanakuwa makali kidogo. Ehe.
Odi. Mkubwa. Shikamoo. Mama Scott, mkubwa kaja shule kasema nataka kujiunga na Scott. Mimi nikanyoosha nimeenda kumwambia mama, mama kakataa. Kaona mama nisamee, lakini siandike namba zako. Adachi. Nakulipia usijali. Nakulipia tu pale chini.
Mhm.
Haya, twende kwa Zena.
Hayupo kwao.
Ah, twende kwa si nitamsubiria, twende.
Mama usiende.
Kwa sababu gani nisiende? Au wewe muongo? Nimekwambia twende kwa kina Zena.
Ah, nakuja kwa naenda kubadilisha nguo.
Haya. Nenda.
Ama Zena kashaondoka kwao.
Kwao. Ah, kesho asubuhi tutaenda.
Hamna kwenda sasa.
Ni tena kwa sababu gani?
Kwa heri.
Mada ishaisha.
Nenda shule.
Wanafunzi mjambo?
Jambo, shikamoo mama.
Wale ambao walikubaliwa na wazazi wao kujiunga na skauti, waonyeshe mkono juu. Na wao ambao wanataka kuwa skauti, basi sawa, nimepata wanafunzi watatu, sawa, inatosha. Basi baada ya masomo tunaweza tukakutana kwa ajili ya mazoezi. Unasikia? Mtakutana na master atakayewafundisha, mimi sitawafundisha, kutakuwa na master ambaye atawafundisha. Umesikia? Sawa.
Hapa jipangeni patrol hizo mbili. Zena uko wapi? Njoo.
Mzee wa kaya. Kitambi.
Mpelekeni kwa master.
Ndio maana changamoto hiyo. Unafungwa hapo.
Karibuni, vipi? Kaumia? Mwacheni akae chini. Nendeni, nendeni, nendeni. Mwacheni. Leo nimpigie mamake simu. Halo mama Farida.
Halo.
Nadhani naongea na mama Farida, si ndio?
Ndio.
Mwanao alikuwa kuna mazoezi katika scout, alipata hitilafu kidogo katika mguu, ameumia.
Unasemaje?
Ameumia, amepata hitilafu kidogo.
Mwanangu nasema hivi mnamlipa, mmenielewa? Ngoja kwanza nije huko huko shuleni. Odi.
Karibu.
Niambie mwalimu. Mwanangu kaumiaje mpaka kaumia?
Ameumia kwamba alikuwa katika mazoezi, ameumia tu.
Haya mazoezi wewe mtoto, mimi si nilikukataza hii barua. Wewe mtoto mbona nielewi, unataka kunileta matatizo haya. Na nyinyi mwanangu mumlipe. Haya mtoto, hiyo barua kwa kusainia nani? Ba mkubwa wako. Odi. Odi. Panda. Twende. Nanyuka twende. Haya. Si ndio huyo babako mkubwa ndio alikusainia barua?
Ndio.
Nilikutuma usainie.
Alikuja tu pale nyumbani.
Alikuja, kwani usinipigie simu mwenyewe ukaniambia? Una salio. Kwani unashindwa kuna vocha 500? Mama wewe na wewe walimu na scout mwanangu.
Baba mkubwa ajikacha.
Nishakwambia. Haya mwanangu mumlipe.
Sawa, tutamfanyia huduma ya kwanza, sawa. Tutamfanyia
Sasa vipi mama?
Naahidi kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na kwa taifa langu,
kuwasaidia watu siku zote na kutii kanuni za Scout.
Scout.
Wanatoa kule, toa kwa kule. Moja moja moja.
Hata haja
Yaani kila kifaa cha ema unaweka kwenye sehemu yake, sawa? Kashaanza kule, toa kule, toa kwa kule. Pelekea kule.